Wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali humo nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki kutueleza kinachoendelea. Na sasa hivi tuungane na Rashid Ronald aweze kutueleza, je, hali iko vipi katika maeneo ambako uko kufikia sasa? Rashid, je, kila mmoja amepata fursa ya kushiriki uchaguzi?
Na asante sana mwenzangu Zubeida hapo Nairobi. Hapa niko katika kituo cha kupiga kura cha Kenyatta Sports Ground katikati ya jiji la Kisumu. Lakini kabla sijakueleza mengi, kuna taarifa za kuhuzunisha kutoka eneo hili. Na taarifa hizo ni kutoka kituo cha kupiga kura cha Lela katika huko Nyando ambapo mwanamume mmoja alifariki, alizirai na kufariki punde tu baada ya kupiga kura alasiri ya leo. Lakini hayo kando, tukirudi hapa unakuta kwamba shughuli imeendelea vizuri katika vituo mbalimbali kikiwemo hiki. Unaona kwamba hata maafisa wa IEBC wametulia tu kazi. Ile idadi iliyokuwa kubwa ya watu imetokomea sasa. Kazi inaendelea kukamilika na ni shughuli ambayo imeendelea mchana kutwa bila kisa chochote. Maybe kuna vile visa viwili vitatu, na kawaida Zubeida, wakati kama huu kuna madai na madai kutoka kila upande, upande huu ukivuta kwa upande mwingine. Kwa hivyo hayo ni madai madogo, lakini ukweli ni kwamba shughuli yenyewe imekwenda salama. Naona kuna jamaa hapa kando yangu, hebu nijaribu kuzungumza nao, lakini kwanza naanza na wewe, njoo hapa. Hebu tueleze jina lako na tuambie umepiga kura ama na shughuli hii umeionaje?
Amepiga kura. Mimi ni Johannes Aloyo kutoka Kisumu hapa. Mimi nimepiga kura Sport Ground. Mimi naona ya idadi ya watu amekuja vizuri, hakuona ubaya yoyote, hata mafuruga na mapolisi hakuna. Watu wamepiga kura vizuri kabisa.
Na wewe jina lako tueleze, tazama kwenye kamera kule.
Mi jina langu naitwa Wiki Opinion Leader kutoka eneo bunge ya Kisumu ya Kati. Hapa hivi tuko katika kituo cha Sports Ground. Tumepiga kura la idadi, hatujashuhudia uchafuko yoyote. Sasa hivi sisi tushapiga mpira tumewekea tume ya kupambana na uchaguzi ya humu nchini ndiyo tupatie result ambayo iko sawa.
Na Zubeida, umesikia wamepiga mpira, sasa kazi ni kwa tume ya Chebukati. Wao washacheza mpira. Na pengine tuzungumzie idadi. Zubeida, idadi ya watu waliojitokeza kwa kweli kabisa imekuwa ni ya hali ya juu. Kutoka asubuhi watu walianza kuingia mapema vile walianza kura na walikuwa wamejaa katika uwanja huu, lakini sasa ni vile wameondoka. Kwa hivyo ukiangalia kukadiria idadi imekuwa ni kubwa. Na kwa upande wa usalama tujaona kisa chochote cha utovu wa usalama. Utakuta kwamba jamaa walikuwa wanapiga kura hata zile mita 400 hazipo na hakuna mtu anawauliza chochote. Kwa hivyo shughuli hii imeenda salama salimini bila dukuduku yoyote. Zubeida.
Na vile ambavyo wanasema sasa wanamsubiri refa. Je, refa katika eneo hilo anasema kuwa kituo kitafungwa muda gani kwa mfano, na labda tunatarajia kwamba matokeo yataanza kutiririka wakati gani?
Na kwa mujibu wa zile sheria za IEBC nafikiri kufikia saa 11 kituo kitafungwa, hakuna kupiga kura. Pengine wale ambao watakuwa walio kwenye foleni ndio wanaweza kuruhusiwa kupiga, lakini ukiangalia Zubeida, hamna, ni watu wawili watatu. Nafikiri kufikia saa 11 watakuwa wamekamilisha haswa kwenye kituo hiki. Na naambiwa asilimia kubwa ya vituo hapa Kisumu vile vile hali ni kama hii. Inaona kwamba watu waliweza kujitokeza mapema. Si ajabu kwamba kwa mfano kule Aga Khan kufikia jana jioni kuna watu ambao walikesha kule Zubeida ili kuhakikisha kwamba wanapiga kura wa kwanza asubuhi na mapema punde vituo ama kituo hicho kilipofunguliwa. Kwa hivyo inaonekana wameitikia ule wito wa vyama vyote, upande wa NASA, upande wa Jubilee. Imekuwa ni kwamba mshindi ni yule ambaye atakuwa na watu wengi, wapiga kura wengi. Ulimuona kiongozi wa NASA akiwaambia ujitokeze kwa wingi, uliona upande wa Jubilee wakiambia watu wajitokeze kwa wingi ili kuweza kupiga kura. Zubeida.
Rashid, kabla haujaondoka, kuna ile tanzia ambayo umetutajia kuwa ilishuhudiwa katika kituo cha Lela. Je, imethibitishwa nini haswa ambacho kilimsababisha yule mpiga kura kuzirai na hata kufariki?
Hatujapokea taarifa zaidi, pengine uchunguzi wa maiti ndio utaonyesha, lakini wanasema kwamba yeye tu alipomaliza kupiga kura alizirai tu papo na hapo, halafu baadaye akaaga dunia. Kwa hivyo itabidi tusubiri ama tufuatilie zaidi tuweze kujua ni nini. Na Pengine sitaondoka bila kutaja kwamba mwendo wa asubuhi katika hiki kituo ambapo niko hapa cha Sports Ground, mtu mmoja aliweza kukamatwa. Wanasema kwamba mtu huyo alikuwa na mtandao wa internet ambao alikuwa anajaribu kusema kwamba anasaidia wale wapiga kura ili kuweza kujua kwamba wewe uko foleni namba ngapi. Wanasema kwamba kutuma ile nambari ya SMS ya 70,000 ilikuwa inachelewa. Sasa akawaambia kwamba mimi nina njia ya kuweza kuonyesha kwamba ili nikituma kwenye mtandao huo unaweza kugundua kwamba wewe jina lako lipo sawa, uko kwenye foleni na namba ngapi. Zubeida.
Rashid, tutazidi kutupia jicho eneo hilo uweze kutueleza mengi zaidi kuambatana na shughuli nzima ya uchaguzi. Vituo vitakapofungwa tutarejea kule uweze kutueleza mengi zaidi kuhusu mtiririko wa kura. Ni mwanahabari Rashid Ronald ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kisumu. Sasa tuvuke tuingie katika kaunti